Yeah, mambo vipi? Asante sana kwa watu wangu ambao mko Kenya na mnaendelea kutazama na kusubscribe channel yangu na wakubali sana kutoka 254. So Diamond Platnumz hivi karibuni amekuwa akionyesha alama hiyo kwenye vidole na watu vidole vyake, watu wengi wakawa wanajiuliza mbona anairudia mara nyingi alama hii ya vidole nani kwenye picha zake nyingi anazozikuwa akiziweka kwenye mitandao. Na kama tunavyofahamu ulimwengu wa alama ni ulimwengu ambao una maana kubwa sana. Hakuna alama zote za vidole ambazo tunaziweka na hazina maana. Sasa ukimtazama Diamond kwenye picha karibia nyingi ambazo anapiga sasa hivi, huwa haachi kuiweka alama hii hapa. Ni kama anaweka alama ya neno fulani kupitia vidole vyake. Sasa watu wakaanza kujiuliza, je, alama hii ina maana yoyote au Diamond anaficha alama yoyote kupitia vidole vyake hivyo? Sasa tukirudi nyuma kwenye miaka ya 90, msanii kama Tupac Shakur alikuwa akitumia alama hii hapa, na kwa matumizi yake ilikuwa ikimaanisha W na inayosimama kama West Side, ambapo tunakumbuka kwamba alikuwa akiwakilisha West Side kule California, ambako ndo ulikuwa ni upande wa West na huko New York ikiwa East. Sasa hiyo alama ikawa maarufu sana kutokana na kiitumia, lakini pia miaka 2000 wasanii kama The Game walikuwa wakiitumia tena hiyo W kwenye vidole vyao wakionyesha West. Lakini pia haitoshi, miaka 2010 na kizazi kipya cha kina Kendrick Lamar waliendelea kuitumia hiyo W kwenye picha mbalimbali wakiionyesha, wakikuta kina ASAP Rocky nao wameionyesha alama hiyo hapo ya W kwenye vidole vyao. Sasa haiishii hapo, ukimkuta naye Chris Brown amekuwa akiitumia. Kwa hiyo ni alama fulani hivi maarufu sana kwa upande wa Marekani, na tunapozungumzia muziki wa Marekani maanake unaathiri hadi Afrika nzima, kwa sababu ndo muziki ambao unateka dunia nzima na watu wanaufuatilia sana. Sasa Diamond pia alivyoanza kuitumia hiyo alama imeanza kuleta maswali. Je, ni kwamba anatumia kwamba anawakilisha West Side au vipi? Watu wakaanza kujiuliza. Alama hii amekuwa akiitumia sana mpaka kiasi kwamba watu wanashtuka. Lakini tuje tupige hesabu, kama kina Kendrick Lamar walikuwa wanashabikia wanawakilisha West Side, kama kwao wanaweka hiyo alama kwenye vidole, Diamond kwa nini anaiweka alama hiyo kwenye vidole? Je, Diamond sio mshabiki sana wa muziki wa hip hop, wala sio mshabiki sana wa muziki wa West, wala hajawahi kusema kwenye interview zake. Lakini ukipiga hesabu utagundua kwamba Wasafi ni neno linaanza na W. Na tokea Wasafi TV ameifungua amekuwa akionyesha alama hiyo ya W. Kwa hiyo inawezekana kwamba Diamond akawa anaonyesha hiyo W kwenye vidole vyake mara nyingi akimaanisha Wasafi. Lakini je, alama hiyo itakuja kukubalika kama ni alama ya Wasafi wakati kuna malegend wakubwa kama Tupac, kama Kendrick Lamar wameitumia, kama Ice Cube wameitumia ikimaanisha West Side? Na kama tunavyofahamu Diamond sio msanii wa Tanzania tu, ni msanii wa dunia nzima. Je, toa comment yako hapo kwamba je, Diamond ataweza kuibadilisha alama hii hapa ya vidole iweze kutumika kwa ajili ya Wasafi na sio West Side? Toa comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kupata vitu vizuri.